Ni usiku wa kutamba na tuzo, lakini tukisikiza mziki mzuri wa taarabu. Bwana Bayo, unasikia vitu hivyo?
Bwana, sio mchezo.
Hebu tuone kidogo.
Hiyo hivyo za kulungwa.
Huu ni usiku wa kutamba na tuzo, lakini pia tupo kwenye jambo kubwa la kuzindua nyimbo ya ndugu yetu Captain Temba ambayo inaenda kwa jina Mjini Hauonekani. Na kwa vile hauonekani, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tutakuletea nyimbo kali pamoja na wasanii mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria tukio hili kubwa. Hapa nilipo nipo na Bayo, Bayo ambaye ni mshindi, yani nikimaanisha mshindi ni mpiga picha bora, tunamaanisha kama cinematographer bora wa mwaka 2023 Kigamboni Awards. Bwana Bayo, habari za saizi?
Bwana safi kama kawa.
Kama kawaida, naona muda umekwenda, umechelewa kufika kwenye tukio, shida nini ndugu yetu?
Si unajua kwa sababu mimi sasa nakaa ng'ambo kidogo, kwa hiyo changamoto ya usafiri na nini, pantoni pia unajua changamoto pia. Ndio hivyo nimechelewa, lakini sijachelewa sana. Kuna nafasi itapatikana pia nitaenda kuzungumza kitu.
Okay. Wanasema kwamba Kigamboni ndio mji peke yake Tanzania nzima ambao ukitaka kuja lazima ulipie, kama vile na nchi nyingine. Ukipita kwenye pantoni utalipia, ukipita darajani utalipia. Hiyo unaionaje ndugu yangu?
Hiyo iko sawa kwa sababu tunapolipia haimaanishi inaenda kuliwa na watu wengine, bali ndio hiyo hiyo inatengeneza barabara, ndio hiyo hiyo inatengeneza mashule, ndio hiyo hiyo inatengeneza hospitali pia.
Bayo, tupo katika usiku wa kutamba na tuzo na wewe ni miongoni mwa washindi wa tuzo katika Kigamboni Awards 2023. Hii siku ni ya kwako, ni siku maalum kwako, unaizungumziaje?
Bwana, kwanza mimi nimefurahi, lakini pia nimefurahi pia na pamoja na uongozi ambao umesababisha tu ikatengenezwa hii tuzo ya Kigamboni Award 2023 kwa sababu walipambana sana. Ni wilaya chache sana Tanzania hii imefanikisha hiyo. Ni chache sana, zaidi zaidi ni hii Kigamboni tu. Lakini pia nimefurahi kwa kuwa tumethaminika ambao tumepata tuzo na leo hii tumekuja kwenye party kama hii ambayo tukiambatana na mwenzetu Captain Temba akizindua nyimbo yake. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Ni jambo zuri kama anavyozungumza Bayo katika usiku. Wanasema huu ni usiku wa kutamba na tuzo, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wameshinda tuzo. Kwa hiyo ni watu wenye usiku wao ambao wameweza kushinda tuzo hii. Bayo, watu ni wengi walikuwa wanashiriki katika upande wa tuzo lakini hawakuweza kufanikiwa, na kuna baadhi yenu mlifanikiwa. Neno moja kwa ambao hawakuweza kufanikiwa kuchukua tuzo mwaka 2023.
Neno moja ni wasikate tamaa, wafanye kazi kwa juhudi. Na imani hizi tuzo hazijatolewa kwa figisu figisu, ni kwa sababu kazi ndio zimeleta tuzo. So mi naona wapambane na wafanye kitu kizuri. Mwakani sio mbali sana, japo ni mbali, wanaweza kufanikiwa, lakini ikiwa tunajaribu kudisi hizi ambazo zimepita tuliochukua sisi, hauwezi kutengeneza mindset ya kufanya kijacho ambacho kitakuwa kizuri. Kwa hiyo tudili sana na kutengeneza akili zetu kufanya kijacho kuliko kuanza kufikiria yaliyopita. Yeah.
Anajibu vizuri, anajibu kitaalamu, anajibu kiprofessional kwa sababu pia yeye pia ni cinematographer professional. Ni cinematographer ambaye ameshafanya kazi nzuri na kubwa ambazo zimeingia kwenye matamasha makubwa makubwa, yani kabisa matamasha ni matamasha ya film festival kubwa kubwa duniani. Anaitwa Bayo. Bayo, unauzungumziaje usiku wa funga kazi Modern Taarabu na Captain Temba, mchaga wa kwanza kuimba taarabu nchini Tanzania?
Bwana, hii burudani kwa sikutegemea kama nitakuta Kigamboni. Nilizoea kupata Magomeni wapi, Kinondoni na sehemu nyingine, lakini naona imekuwa kubwa sana tofauti na nilivyofikiria. Kwa hata nilipofika hapa nikashangaa kweli. Yaani Captain Temba imekuwaje yani mzee? Unajua wewe mwenyewe uogopi kwanza.
Captain Temba ana show ndogo.
Bwana, nimekubali kwa sababu hata nilivyoingia humo ndani nimekubali mzee, show ni kubwa.
Captain Temba anakwambia yeye ndo rais wa wapenda sifa Tanzania nzima.
Hiyo nimekubali.
Sifa umeziona?
Nimeziona kuanzia namna alivyopamba ndani pamoja na performance iko kubwa sana yani, tofauti na nilivyofikiria.
Ya, anakwambia kwamba performance ni kubwa, ni tofauti alivyofikiria. Kwa hiyo jambo limeenda katika hali ya msawazo, na sisi tunasema kwamba kama Star Extension tupo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa mpaka kokoliko. Mpaka kokoliko. Neno la mwisho Bayo kuambia wanakigamboni, maana wanatarajia mambo makubwa na mazuri na kazi mpya kutoka kwako baada ya ushindi wako mkubwa wa tuzo.
Neno la kwanza ni Tuitangaze kwanza Kigamboni, ikiwa kama sisi wana Kigamboni, tuipiganie ili tuoneshe mfano kwa wilaya nyingine ambazo zinatuangaza sasa, kwa sababu wilaya kabisa zote zinatuangaza sisi sasa Kigamboni. Kwa hiyo na sisi tujivunie kupitia hili, na pia tuwape moyo viongozi wetu pasipo kuanza kuleta malumbano hapa na pale. Lakini la mwisho kabisa, tufanye kazi kwa juhudi na tufanye kazi kwa uweledi na tufanye kazi kwa ushirikiano.
Bayo anasema tufanye kazi kwa juhudi, tufanye kazi kwa weledi, na sisi hatuna. Bayo anasema tufanye kazi kwa juhudi, tufanye kazi kwa weledi, na sisi Star Extension Media Pro tunasema hivyo hivyo, fanya kazi kwa juhudi, fanya kazi kwa weledi, mafanikio yako karibu yako. Bayo, tunaomba na tunakutakia siku njema na burudani njema. Funga kazi Modern Taarab.
Asante sana, na tupo na tuendelea kuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wasikose kusubscribe channel yetu hii ili wapate mambo mengi na mengi mengi zaidi kutoka hapa Kigamboni na nje ya Kigamboni.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Sasa anasema kwamba usiache kusubscribe, kulike, kucomment katika YouTube channel yetu Star Extension Media Pro. Narudia tena, usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya Star Extension Media Pro. Nyuma kamera ni Revocatus na mimi ni Mr. Nomo, Mr. Kawaida. Bado tupo sana.